Maneno haya yameandikwa na Shaffih Dauda na kusoma kwako nami Kalian Mshana. Anasema always huwa nasema kwenye usajili wa wachezaji kuna vitu vya kutazama. Moja ni matokeo na pili ni biashara. Ukitazama kwenye engo hizi mbili ni kuwa ili vyote vipatikane kuna aina ya wachezaji na umri wa wachezaji, yani type age structure. Hii ndiyo elimu kubwa sana kwenye biashara ya mpira. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kuachia comment yako hapo ili tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Twende sawa. Anasema Simba walisajili vijana wengi wadogo kama Israeli Mwenda, Sadio Kanouté, Pep Peter Banda na Pape Ousmane Sakho. Ukitazama wastani wao wa umri ni very likely, very likely kuwa ni 23, umri wa miaka 23. Umeipata hesabu yao? Mosi, wanataka matokeo. Well, yes, vijana wadogo kama hawa wanaitazama Simba kama platform ya kukua, kisha waondoke kwenda sehemu kubwa zaidi. Automatically atakuwa mchezaji mzuri ama itakuwa mechi nzuri. Kucheza kwao vizuri tena kwenye kiwango kikubwa moja kwa moja inaenda kuipa timu matokeo mazuri. Hii ndio ile performance based approach. Hii matokeo yake ni kuweka sokoni wachezaji na kufanya biashara kubwa sana ambayo inaweza kuwa double na kile walichokitumia. Na kuacha na swali, kwa kiwango cha Banda na Sakho kwenye ligi na michuano ya kimataifa, unaona wana muda mrefu nchini? Jibu ni hapo chini kwenye comment. Alafu ukishapata jibu kuwa ni hapana, basi wapigie Simba makofi. Wana mtazamo wa mbali sana, sio wa kuitisha press each and every day now and then. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Shaffih Dauda, na mimi nikaona ni kusogeze. Huenda umeyapata ama umeyatazama, ila pia huenda ikawa bado hujayaona. Basi nimekusogezea hapa hapa kupitia Talent Online TV. Kikubwa tu ni kwamba ili uweze kukaa na sisi kupata habari zetu hizi, sio vibaya kama utatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo ni Facebook, Instagram, ikiwa pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, kwa lengo tu la kupata habari zetu za michezo na burudani masaa 24. Basi itakuwa ni bomba zaidi, utakuwa umetisha pia ukicomment kufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi, United States, Kenya, TZ, Uganda, Mozambiki, au sio, huko Bujumbura huko mambo yatakuwa ni bomba zaidi. Uko wapi? Tanga, Arusha, Dar es Salaam, Moshi, Kagera, Mwanza, Iringa, Mbeya, itakuwa ni poa zaidi ukicomment hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu. Ni Tekalian Mshana, chao.